Na umebase kwenye social media, naomba niulizie upande wa TikTok. Recently watu wengi wamekuwa wanatumia TikTok kupata pesa, maana na nimesikia ukitengeneza video ikiwa na viewers wengi, sijui kuna gifts, sijui kwa hiyo mtu anapata kuingiza pesa. Je, unafanyaje mpaka akaunti yako ya TikTok ikue na jinsi gani unaweza kupata kipato kupitia TikTok?
Asante kwa swali lako zuri. Aha, swali la pili.
Swali langu ni kwamba inakuwaje kwamba utairudishaje akaunti yako kama umesahau email account yako ya Instagram na password?
Okay. Sawa. Naomba nijibu mawili wakati tutaendelea na huyu, afu unajua kuna wengine maswali mengine anaendelea kujiuliza kichwani, si ndio?
Afu wanaendelea wengine.
Swali la kwanza ni kuhusu TikTok. Kama nilivyosema toka mwanzo, social media sasa hizi ni a better way ya ku make money. Lakini you never get money kama sio good creator. Sawa? Ukiwa a good creator, wanakupa nafasi, wanakufungulia. Sio kama mtu una account una followers wawili watatu, you get that chance, no. Wanakufungulia ukishapata followers kadhaa, wanakufungulia kuna kitu kinaitwa gift. Hiyo gift una register kule account yako, bank account yako unaingiza. Kwa wakati unatuma zile content zako, sasa hivi hadi Instagram wanao sasa hivi pia. Mtu ananunua. Ni kama vile anakudonate, ni kama anakuchangia kwamba $2, $3 katika kukusupport kwenye content zako. Kwa hiyo ukiposti sana ukapata followers wengi wanakupa hiyo. Ni kama unavyoona blue tick sasa hivi kwenye nani, unapata the chance kwa sababu unakuwa ni creator. Ukipata chance ile unaweza kupata hii TikTok wanatoa, Instagram wanatoa, Snapchat pia wanayo. Inaitwa premium. Sema kule kidogo vitu vinavyopostiwa ni YouTube pia wanatoa, yeah. YouTube pia wanatoa hela. So ni wewe tu kujitengenezea. Mfano kama YouTube ukishatimiza masaa kuanzia masaa 4000, watu wakiangalia video zako kwa muda wa masaa 4000, wanakufungulia pia uweze ku apply kulipa. So it's something ambacho you need to focus. Baada ya muda wanakupa hizo nafasi na unaweza kupata, na watu wengi wanaingiza hela sana. Instagram sasa ukiingia mostly unakuta wanaoingia live wale wenye followers wengi wana hiyo nafasi. Na so far inafanyika duniani, ila Tanzania pia zinakuja. Nadhani mliona watu wa Instagram walikuja kuongea na serikali yetu. Maana wanatu recognize na mambo mazuri yanakuja.